Sasa hivi tuko katika zoezi ambalo kamishna alitoa slogani yake kwamba ni kamata wote. Kwa hiyo zoezi hili liko linaendelea maeneo yote katika mkoa wa Dar es Salaam na ninaamini ni Tanzania nzima. Katika kuratibu hili zoezi kuna baadhi ya changamoto tunakutana nazo. Unakutana na mtu ana mzigo, thamani ya mzigo haiendani na mzigo wenyewe. Hela aliyolipa haiendani na bidhaa aliyonunua. Amelipa hela nyingi lakini risiti aliyopewa ni ndogo. Kwa hiyo tunapokutana kitu cha namna hiyo, tunalazimika kurudi madukani kuona kwanza wapi alikonunua ili tuweze kupata maelezo ya pande mbili. Tupate maelezo katika upande wa mnunuzi, tupate maelezo na kwa muuzaji, ili baada ya hapo tujiridhishe kwamba ni nini hatua zinazotakiwa kuchukuliwa dhidi ya nani. Sasa hivi jambo la kushukuru Mungu kwamba katika zoezi la kudai risiti watu wanajitahidi kudai. Changamoto kubwa tulionayo ni watu kuandika risiti yenye thamani pungufu, kitu ambacho sasa hivi tunazidi kupambana nacho ili kuhakikisha kila mteja alichonunua apewe risiti sawa na thamani ya mzigo na hela aliyoilipa.
Kusema kweli kitu kama hicho sisi mimi mwenyewe sikubaliani nacho, kwa sababu nitapompa mteja kitu ambacho kitu bei ambayo hajanunua. Kitu cha kwanza, kwa sababu mimi hapa mteja saa nyingine anakuambia bana, isipomtosha nakuja nabadilisha. Umeona, isipobadilisha natoa hela. Kwa hiyo moja kwa moja kwanza mteja atakwambia bana, mimi nimenunua labda kwa kitu shilingi 10,000. Wewe unaniandikia labda shilingi 5,000. Kwanza sio nani. Na mimi kwa mimi hapa kitu kama hicho sidhani kwamba labda nitakumteja tu nimuite pembeni nimwambie nakuandikia kitu hichi, hapana. Ila tu naweza nikasema sasa unajitia hasara mwenyewe, kwa sababu nitakapofanya kitu kama hicho ambayo najua ambayo hasara yake nitakuja kuipata mimi hapa kuliko hiyo shilingi 5,000, 7,000, elfu ngapi ambayo umeshanifahamu.
Nimekuja sokoni kununua bidhaa na baada ya kununua bidhaa nimedai risiti kutokana na umuhimu wa kodi. Kodi inatusaidia sisi katika maendeleo ya nchi.